Mtakatifu,
Semina, semina, semina. Kituo cha Mtakatifu Paulo cha Jimbo Kuu Katoliki Arusha kilichopo Sinoni wamekuandalia semina ya Bikira Maria na watakatifu wote. Semina hii itaanza tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2024 hadi tarehe 2 mwezi wa 11 mwaka 2024 katika kituo cha Mtakatifu Paulo Sinoni kuanzia saa 9 kamili alasiri hadi saa 12 kamili jioni. Wawezeshaji ni Padre William Walugenge wa Jimbo Kuu Katoliki Arusha, Katekista Vincent Mbanda wa Jimbo Kuu la Dodoma pamoja na Katekista Peterson Nasari, mratibu wa kituo cha Mtakatifu Paulo. Huduma za maombi na maombezi zitafanyika. Njoo tujifunze umuhimu wa watakatifu katika maisha ya Mkristo. Tangazo hili limetolewa kwako na mratibu wa kituo Katekista Peterson Nasari. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 20 74 54. Usikiapo tangazo hili, mjulishe na jirani yako. Wote mnakaribishwa.
mkuu wa mabikira, mama wa Kristo Yesu, mama wa neema ya Mungu.
Leo nataka tuone kwa undani. Je, mimi na wewe sasa tunaweza tukawa watakatifu? Tukaona jana tumemwona mama yetu Bikira Maria jinsi gani yeye sio Mungu, lakini ni mama wa nani? Jana tumeona Bikira Maria sio Mungu, lakini ni mama wa Mungu kwa sababu alimzaa Mungu, na tukaona Mungu pekee ndiye anayeabudiwa. Tumetoka kuabudu sasa hivi. Tunapoabudu tunaona kabisa kwamba anayeabudiwa ni Mungu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Bikira Maria sio Mungu. Jana tumeona Bikira Maria haabudiwi. Bikira Maria afanyaje? Haabudiwi. Lakini anafanyaje? Anaheshimiwa. Mwambie mwenzako Bikira Maria anaheshimiwa. Jana tumeona Bikira Maria anaheshimiwa, ila anapewa heshima ya pekee kwa maana amemzaa Mungu. Tuko pamoja mpaka hapo? Jana tukaona huyu mama huyu anatuombea kwa mwanaye, anatuombea kwa Mungu. Tunapomuomba yeye anatuombea kwa nani? Kwa Mungu. Na jana tukaona vizuri kabisa kwamba hii ilitokea pale msalabani. Pale msalabani ndo Bikira Maria alikabidhiwa, akaambiwa, mama, tazama mwanao. Kwa hiyo unaposali usisahau unasali kwa mama yako, maana tokea msalabani Yesu alitukabidhi kwa mama yake, mama, tazama mwanao. Jana hiyo tuliiona. Kwa hiyo jana tulivyoona kwamba huyu mama yetu huyu Mama Bikira Maria Mtakatifu, tunamuita Bikira kwa sababu mimba yake ilikuwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na tukaona pia jana kwamba huyu mama alipokufa alipalizwa mbinguni mwili na roho, na tukaupata huo ushuhuda kwenye Ufunuo wa Yohane sura ya 12, ishara kuu imeonekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa nini? Taji. Tukamuona jana. Sasa leo tukimwacha mama yetu Bikira Maria aliyemzaa Mungu, tuangalie mimi na wewe. Tuangalie mimi na wewe. Na ndio maana nikawaambia tunapowabatiza watoto wetu tunawapa majina ya watakatifu. Tunawapa majina ya watakatifu. Hawa watakatifu ni wakina nani? Cha kwanza, mtakatifu ni mtu. Geukia mwenzako mwambie mtakatifu ni mtu. Geukia tena mwambie mtakatifu ni mtu. Kama mimi na wewe. Ili mtu awe mtakatifu, inawezekanaje kweli mtu kuwa mtakatifu na wakati mtakatifu ni mtu asiye na dhambi? Eti inawezekanaje mtu awe mtakatifu na wakati tukisikia kitu mtakatifu, mtu mtakatifu huyo hana dhambi? Na Biblia inatuambia sisi wote tumetenda dhambi. Sasa mtu anakuwaje mtakatifu? Hapo ndo swali letu lipo hapo leo. Na ndo hapo leo nataka leo tuone. Ili ukitoka hapa leo Mama Getu ujue na wewe, je, unaweza kuwa mtakatifu? Ujue kumbe na mimi naweza nikawa nani? Mtakatifu. Cha kwanza, mtakatifu ni mtu safi kabisa. Huyo mtu ukweli ni kwamba mwanadamu yeyote anapoishi, mwanadamu yeyote ukimwacha Bikira Maria ambaye tayari alikingiwa dhambi ya asili, lakini sisi wengine kwa kuzaliwa tu tayari tunazaliwa na dhambi ya asili. Dhambi ya asili ni ipi ndugu zangu? Ni ile aliyotenda wazazi wetu wa kwanza Adamu na nani? Kwa hiyo kwa kuzaliwa tu mpaka hapo, ukizaliwa na dhambi ya asili tayari wewe sio mtakatifu. Na ndio maana tunawabatiza watoto wachanga kwa sababu wanapozaliwa tu wanazaliwa na dhambi ya asili. Ndio maana mtu asikwambia subiri awe mkubwa awe na akili yake ndio umbatize. Anabatizwa akiwa mdogo, maana akizaliwa tu anazaliwa na dhambi ya nini? Ya asili. Na kama akifa japokuwa ni mchanga anakufa na dhambi ya nini? Ya asili. Ndio maana lazima abatizwe akiwa mtoto mchanga. Sasa mbona mnababatiza na akili? Simsubiri aje kuwa mkubwa achague mwenyewe.
Mbona mtoto akiwa mdogo hana akili, umsubiri awe mkubwa ndio akwambie mama nipe maziwa? Mbona unampa maziwa akiwa bado mdogo? Eti kukiwa kuna baridi unasubiri kale katoto kachanga akwambie nivalishe koti, sikatakufa. Mbona wewe unachukua koti unakavalisha baby show unakazungushia kwenye baridi? Na kati ni kadogo, usisubiri kakwambie. Kama kwenye baridi, kwenye chakula au ukasubiri kae kakubwa ndo kakwambie, kwa nini kwenye mambo ya kiroho usubiri kae kakubwa ndo ukaondolee dhambi ya asili? Tumeelewana mpaka hapo? Ndio maana ndugu zangu, Mkatoliki mzuri, mtoto akiwa na siku 8 anatakiwa abatizwe. Yaani akizaliwa siku ya 8 batiza. Tolewa dhambi ya asili. Tumeelewana mpaka hapo? Kila walichokuwa wanafanya Wayahudi, Myahudi alikuwa mtoto wa kiume siku ya 8 anatahiriwa, anafanywa tohara, anatahiriwa. Sisi tohara yetu sisi ni ubatizo. Sisi tohara yetu sisi ya moyo ni ufanyaje? Ubatizo. Siku ya 8 rafiki yangu, katoto kachanga kanabatizwa kabisa. Kaondolewa dhambi ya nini? Ya asili. Sasa akishaondolewa dhambi ya asili, kumbuka, ina maana alizaliwa na dhambi ya asili. Tayari tunaposema mtakatifu, mtakatifu ni nani? Mtakatifu ni yule asiye na dhambi, uko sahihi. Lakini kwa sisi wanadamu wote tunazaliwa kwanza na dhambi ya asili. Lakini tunapoishi, ukishafika ule umri wa utambuzi, mwanadamu anapoishi akifika umri wa utambuzi, kutenda dhambi anaweza. Kuanzia miaka 6, 5, 6 pale tayari kwa namna ya kawaida, na inawezekana wakawai, wengine wanaweza wakawai. Lakini akishafikia umri wa utambuzi, mtoto yule ambaye tayari ana miaka 5, 6, akishafikia umri wa utambuzi anaweza kutenda nini? Dhambi. Je, anapotenda dhambi inakuwaje sasa? Tunawapataje hao watakatifu? Twende leo taratibu unielewe, ili ujue na wewe unaweza kuwa mtakatifu. Ndio maana katika semina yetu leo hii ya Bikira Maria na watakatifu, na leo tutakuwa na maombi special, tukuombee na wewe unaweza ukawa nani? Mtakatifu. Utakatifu ndugu zangu ni jambo ambalo Mungu anatupa sisi, lakini sisi tunapaswa tu kushirikiana naye. Ndio maana tokea mwanzo anatuagiza, anamwambia Musa, nenda kawaambia wana wa Israeli, kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 19 aya ya 2, iweni watakatifu kwa sababu mimi Mungu wenu ni nani? Ni mtakatifu. Mungu alishaagiza kwamba sisi tuwe watakatifu. Hawezi akaagiza kitu ambacho anajua wewe huwezi kuwa. Anaagiza kwa sababu anajua wewe utakuwa. Na nenda kasome vizuri, nenda kasome vizuri Zaburi. Katekista nisomee Zaburi hapo ya 16. Somee Zaburi ya 16 kuanzia aya ya 3, usikie Mungu anasemaje kuhusu watakatifu. Mungu anavutiwa na watakatifu na anataka wewe uwe mtakatifu. Na ameshaagiza wewe mtakatifu kwa sababu yeye Mungu ni mtakatifu. Na anatuagiza nini? Anasemaje katekista? Zaburi ya 16 kuanzia aya ya 3. Uone kwamba Mungu anajua wewe unaweza ukawa mtakatifu.
Zaburi sura ya 16 aya 3.
Ndio.
Watakatifu waliopo duniani,
Sikiliza hapo vizuri. Watakatifu walioko wapi? Watakatifu walioko wapi? Sio mbinguni. Watakatifu walioko wapi? Rudia hapo katekista.
watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao.
Asante sana. Watakatifu walioko duniani, mimi na wewe. Mgeukie mage tu mwambie mimi na wewe. Ambao bado tuko duniani. Sisi watakatifu tulioko duniani ndio bora na Mungu anapendezwa na sisi. Safi kabisa. Kwa hiyo mtu akisema inakuwaje nyinyi mnatangaza mtu mtakatifu, kumbe Mungu anajua tayari duniani kuna watakatifu. Tena anapendezwa na watakatifu walioko wapi? Kwa hiyo usije ukadhani ukiwa duniani huwezi ukawa mtakatifu. Mungu ameandika mwenyewe kwamba anapendezwa na nyinyi watakatifu ambao bado mko wapi? Duniani. Kwa hiyo ni agizo la Mungu tuwe watakatifu. Na Mungu anajua wewe unaweza ukawa mtakatifu na anakuagiza leo uwe mtakatifu. Na jana nikawaambia hauwezi ukaenda mpaka stendi, una begi, umebeba begi, ukafika mpaka stendi, yule mpiga debe anakuuliza unaenda wapi? Hujui. Unaenda wapi? Hujui. Umebeba na begi, akakupokea begi anakuambia Singida, kimya. Babati kimya, Iringa kimya, Dar es Salaam kimya, Tabora kimya. Na begi hili umekuja stendi kufanya nini? Unaenda wapi? Unamwangalia tu. Sija akanipiga, nakurudishia begi anakimbia. Lakini anajua unaenda wapi? Da. Tayari huyu anajua anapo. Safari inapata maana unapojua unapofanyaje? Safi kabisa. Narudia tena, safari inapata maana unapojua unapofanyaje? Unaenda wapi? Naenda Moshi. Unaenda Moshi, tukikuona umepanda gari la kwenda Kisongo tunashangaa, Moshi ipi? Gari la Babati. Huyu sasa anaenda Moshi. Mbona amepanda gari la Babati? Sasa unaenda wapi bwana? Naenda Dar. Unaona kapanda gari huyo inaenda Dar. Tunaelewa sasa.
Maisha ya Mkristo na yenyewe lazima ajue lengo lake. Ni kama safari. Maisha yetu hapa duniani ni safari, lakini safari unaelekea wapi? Kwenye utakatifu. Ndo lengo la maisha ya Mkristo. Ndio maana jana nikamwambia inawezekana unasali, lakini lengo la wewe kusali ni nini ndugu zangu? Tunasali ili tujipatie nini? Utakatifu. Unatoa zaka, lengo la kutoa zaka ni nini ndugu zangu? Hayo yote ili tupate nini? Utakatifu. Unasaidia watoto yatima, lengo la kusaidia watoto yatima ni nini ndugu zangu? Ili upate nini? Utakatifu. Lengo la Mkristo, maisha ya Mkristo, lengo lake ni kupata nini? Utakatifu. Sasa huu utakatifu usije ukadanganywa kwamba wewe hauwezi ukawa mtakatifu. Biblia inakwambia iweni watakatifu kwa sababu mimi Mungu wenu nani? Mtakatifu. Na anaongeza anasema, nyie watakatifu mlioko nchini, nyie ambao bado mnapambana duniani huku, nyie ndo bora, yaani na nyie ndo Mungu anayewafurahia. Kwa hiyo sasa mwanadamu anawezaje kuwa mtakatifu? Mwanadamu anatenda dhambi anawezaje kuwa mtakatifu? Sikilize hapo vizuri. Mwanadamu anaweza kuwa mtakatifu kama ataishi maisha ya fadhila. Mwambie mwenzako maisha ya fadhila. Mwambie mwenzako maisha ya fadhila. The life of virtue. Maisha ya fadhila. Fadhila ni nini? Bila maisha ya fadhila huwezi kuwa mtakatifu. Bila maisha ya fadhila huwezi kuwa mtakatifu. Daima huwezi kuwa mtakatifu. Tunaposema fadhila, ulifundishwa kwenye komunyo ya kwanza na kipaimara. Labda ilikuwa neno kubwa sana ukawa unaliogopa. Wala usiliogope, mwenzako usiliogope. Fadhila ni kitu kirahisi sana. Fadhila, tunaposema fadhila, maana yake rahisi kabisa. Fadhila ni tabia njema. Maana rahisi kabisa ya fadhila, tunaposema fadhila, virtue is a good habit, ni tabia njema. Kwa hiyo tunaposema mtakatifu ni yule anayeishi maisha ya fadhila, tunamaanisha mtakatifu ni yule anayeishi maisha ya tabia njema. Na tabia ni nini? Ukienda Waswahili walikuwa wanapenda kutuambia mazoea hujenga nini? Tabia. Mazoea ni nini? Ni kitu tunachokirudia mara kwa mara. Ina maana ninachokifanya leo nikakirudia kesho, nikakirudia kesho kutwa, kinatengeneza kitu kinachoitwa mazoea. Baadaye haya mazoea ndio yanatengeneza tabia. Kama ni mbaya inaitwa tabia mbaya, kilema hicho. Kama ni nzuri inaitwa tabia nzuri. Hiyo ndo nini? Fadhila. Sasa tunapomuita mtu mtakatifu ni yule tu aliyefanikiwa kuishi maisha yenye tabia njema. Kwa hiyo ukisikia mimi na fadhila, fadhila gani? Ndo hapo sasa unaweza kuona aina za fadhila. Lakini hauwezi ukawa mtakatifu bila kuishi maisha ya fadhila. Basi. Kwa hiyo leo angalia ni mambo gani unayatenda kwa kuyarudia. Yale unayoyarudia rudia yanatengeneza mazoea. Mazoea hutengeneza nini? Tabia. Ukirudia rudia kufanya mambo mazuri, unatengeneza tabia njema, unatengeneza mazoea ya kufanya jambo jema, mwisho wa siku unatengeneza fadhila, mwisho wa siku unatengeneza utakatifu. Jiulize tokea asubuhi ulivyoamka, ni mambo gani umeyatenda kwa kujirudia rudia? Mambo yapi umeyatenda kwa kujirudia rudia? Tokea asubuhi ulivyoamka, mambo gani umeyatenda kwa kujirudia? Jiulize. Leo tunapojifunza Bikira Maria na watakatifu, usije ukaona nimewaambia jana mtakatifu sio mwako. Ndio maana nasema batiza mtoto, mpe jina la mtakatifu ili awe na maisha ya kuyaiga kwamba inawezekana. Kama huyu mtakatifu aliweza kuwa mtakatifu, na mimi mwanadamu mwenzake, na mimi kumbe naweza nikawa mtakatifu. Anapata mtu wa kumwiga kwa sababu ni mwanadamu mwenzake, anaona inawezekana. Inawezekana. Wewe unampenda nani? Nampenda Rita Akasha. Unamwona kabisa, Rita Akasha alikuwa nani? Ukisoma historia yake unaona kabisa alikuwa ni mama wa familia. Hakuwa sister. Kwanza alikuwa mama wa familia. Ikawaje? Akafiwa na wapenzi wake. Kweli, kumbe alipitia magumu hivi. Lakini bado hakuacha imani. Akaendelea kusali mpaka akaja akajiunga na shirika. Kama yeye ameweza na mimi nitafanyaje? Nitaweza. Maisha ya fadhila, maisha ya tabia njema. Angalia kuanzia asubuhi ni mambo gani umeyatenda. Ukiarudia kesho, ukiarudia kesho kutwa, wiki hii ukarudia, mwezi ujao ukarudia, tokea Januari ndo unayafanya hayo mambo. Hayo mambo mazuri yamekutengenezea tayari nini? Fadhila. Ina maana tayari umeshaanza kuishi utakatifu. Kama ni mambo mabaya, hayo tayari ndio yanayokutenga na nani? Na Mungu. Kuwa makini hapo rafiki yangu. Mtakatifu hajashushwa kutoka mbinguni. Mtakatifu anatengenezwa. Lengo letu ni kuwa watakatifu. Utakatifu Mungu anatutengenezea, lazima tushirikiane naye. Hizo neema Mungu anazotupa lazima ushirikiane nazo. Lazima ushirikiane na Mungu. Kwa hiyo lazima wewe ndugu yangu unayenisikiliza ujue unapaswa kuishi maisha ya fadhila. Na kwenye maisha ya fadhila kirahisi kabisa ni maisha ya tabia njema. Tabia ni mazoea. Jiulize leo rafiki yangu, ni kitu gani unakifanya kwa kukirudia? Una mazoea ya kufanya kitu gani? Kama ni kitu kizuri kinakutengenezea utakatifu. Kama ni kitu kibaya kinakuondolea nini? Utakatifu. Simple and clear. Kwa hiyo unavyomwona mama mwenzako anaweza kufanya kitu fulani, unaona jamani, mama fulani ningeweza kuwa kama mama fulani. Angalia anavyoishi vizuri, angalia anavyoweza kusamehe. Ukimkosea anasamehe. Anajitengenezea tabia, anapokosewa anasamehe, anakuwa mtu wa msamaha. Tayari hii ni tabia njema, tayari anaishi maisha ya kitakatifu. Angalia anavyopambana na kazi, anajitengenezea uchapakazi. Ndugu zangu, katika kupambana na utakatifu, katika kuelekea utakatifu, ndugu zangu, lazima upambane na vitu vinavyoitwa mizizi ya dhambi. Mwambie mwenzako mizizi ya dhambi. Mwambie tena mizizi ya dhambi. Mwambie mwenzako unafahamu mzizi? Iko miti ukiikata ukabakiza kile kisiki, haujang'oa na mzizi wake, hujatoa kile kisiki na mzizi wake. Iko miti ukiikata ukaacha, inachipua na inazaa miti mingine mingi zaidi. Mfano mrahisi hapa naona kwenye hizi nguzo kuna mti hapa eucalyptus, mkaratusi tunaita. Huu mkaratusi au eucalyptus kwa Kiingereza, ukiukata kisiki chake ukikiacha, ukiacha kile kisiki na mizizi yake, ndugu yangu, kinachanua hivi, kinatoa miti mingine mingi zaidi. Na ukiacha ile miti, ndugu yangu, inakuwa tena miti mingine mikubwa na unakata nguzo. Huu mkaratusi, ndio maana watu wanauogopa. Watu wanasemaga unanyonya maji, na kweli unanyonya maji unakimbia. Japo sio aina zote zinanyonya maji. Ni kati ya mti wenye species nyingi sana. Una species nyingi sana huu mkaratusi. Lakini huu mkaratusi ukiukata ukaacha kile kisiki na mizizi ipo, rafiki yangu, inachanua tena, inatoa miti mingine mingi zaidi. Na ukiacha inakuwa mikubwa zaidi. Ina maana umekata mti mmoja, umeacha mingine mingi. Ndio maana kanisa linapokufundisha kuhusu mizizi ya dhambi, kuwa makini na hii mizizi ya dhambi, kwa sababu ukiacha inachipusha dhambi, tena dhambi nyingi sana. Wewe unapotakiwa kuwa mtakatifu, linda mizizi ya dhambi. Linda mizizi ya dhambi. Nakumbuka tulivyokuwa tunafundisha kuhusu mizizi ya dhambi kwenye kipaimara. Unaikumbuka mizizi ya dhambi? Uvivu, tutaje uvivu, hasira safi, ulafi, ulevi, majivuno, tamaa mbaya. Unaikumbuka hiyo mizizi ya dhambi? Wivu, ambayo kimsingi kanisa halijaitunga. Kanisa halijatunga mizizi ya dhambi. Ipo kwenye barua kwa Wagalatia. Mizizi ya dhambi iko pale, ya kutosha kabisa. Barua kwa Wagalatia sura ya 5. Twende pale katekista. Barua kwa Wagalatia sura ya 5 kuanzia aya ya 19. Utaona pale mizizi ya dhambi iko pale.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi, mambo yote yanayofanana hayo yote ni nini? Mizizi ya dhambi. Iko hapo rafiki yangu. Ndio maana jana nikamwambia inawezekana wewe sio mlevi lakini ni mlafi, utachoma moto. Pombe haunywi rafiki yangu, safi kabisa, lakini ukianza kula chakula ni ugali tu, unakula mpaka unatoa jasho. Huwezi kusema hapana. Mzizi wa dhambi. Sasa tunapoongelea utakatifu, ndugu zangu, utakatifu ni nini? Utakatifu ni maisha ya fadhila, maisha ya tabia njema. Maisha ya tabia njema. Nini cha kulinda? Linda mizizi ya dhambi. Mzizi mmoja wa dhambi ni hatari sana. Angalia mzizi mmoja wa dhambi. Mimi naweza kusema Father, mimi sina dhambi nyingi sana ila nina hasira. Unadhani ni kitu kidogo hicho. Mzizi wa dhambi wa hasira ni hatari sana. Muulize mtu yoyote aliyeua, alianzaje? Alikwambia huyu mtu alinikasirisha, nikaona ananizoea vibaya, nikasema ngoja nitamuonesha. Hasira ikamfanya akaua. Mzizi wa dhambi huu mmoja utakufanya utaua.
Nenda kamwangalie yule anasema, mimi father ni uvivu tu, ni kila chakula napenda nilale kidogo. Upo hapo unanisikiliza? Upo ukinywa chai unataka ulale kidogo. Ukila chakula cha mchana unataka ulale kidogo. Lala kidogo ni saa ngapi? Ukila saa 7 unalala kidogo mpaka saa 11. Hapo vipi? Ukitoka kwenye kunywa chai saa 2 umekunywa chai, afadhali nini mimi sina dhambi kubwa ila nikinywa chai nataka nilale kidogo. Akinywa chai saa 2, nataka nilale kidogo, anaamka saa 6 kasoro. Hapo vipi? Kazi unafanya saa ngapi? Ngoja ninywe maji maana inawezekana yuko hapa mtu anasema Father leo naomba niombee utakatifu, lakini mimi shida yangu kubwa napenda kulala kidogo masaa 4. Wenzako wanapambana, wanaona mvua sasa hivi unaona vumbi, mawingu yanaanza kujikusanya. Wenzako wanapambana kugeuza mashamba huko, wasubiri mvua ya kwanza waweke mbegu. Wewe ukimaliza chai unalala kidogo. Father mimi sina shida, sigombani na mtu, situkani mtu, sijaiba cha mtu. Ila nikitoka chai ratiba yangu lazima nilale kidogo kama masaa 3 hivi. We. Na usiku tena unalala, na mchana unalala. Kazi unafanya saa ngapi? Unataka utakatifu, utakatifu upi rafiki yangu? Upi? Father naomba uniombee jamani, nataka niwe mtakatifu. Upi huo utakatifu? Hutaki kufanya kazi. Sasa angalia mzizi wa dhambi wa uvivu ulivyo mbaya. Wewe ukiwa mvivu rafiki yangu utavunja amri zote za Mungu. Zote utavunja. Angalia mzizi mmoja ulivyo hatari. Ndio maana nikakwambia ule mti mkaratusi, kisiki kimoja kinaweza kikachipusha miti mingi kabisa. Uvivu huu mmoja, angalia. Wenzako wanafanya kazi, wewe si mvivu. Wataenda kufanya kazi. Wewe uvivu wako baadaye itabidi uende kwa mganga. Kwa loga. Umevunja amri ya kwanza ya Mungu. Tii Bwana Mungu wako, usiabudu miungu. Wenzako wanafanikiwa, wanasema jamani hao wanafanikiwa hivi, ngoja nitawakomesha. Kumbe na wewe ungefanya kazi ungefanikiwa hata zaidi. Umeshaenda kwa mganga. Tayari umevunja amri ya kwanza ya Mungu, uvivu. Tukakuona umeenda kwa mganga, tukakwambia Magetu tumekuona ukienda kwa mganga. Mimi haki ya Mungu sijaenda. Amri ya ngapi umevunja? Ya pili hiyo. Usimtaje kule jina. Mungu ni mwema.
Kila wakati.
Dhambi, mzizi wa dhambi huu uvivu. Umeenda kwa mganga tukakuona ukakataa, ukataja bure jina la Mungu. Angalia. Sasa ili tusikuone maana ni Mkatoliki mwenzetu, unatutegea. Sisi tukienda kanisani, ndio wewe hiyo Jumapili unaenda kwa mganga. Unapanda gari, aidha kwa mganga ni kazi. Kienda kwa mganga ni kazi rafiki yangu. Kanisani kwenda ni rahisi, unatoka nyumbani unaenda kanisani. Kwa mganga unabadilisha usafiri wote. Unaanza kwa kupanda gari, gari inafika mwisho unasema jamani, gari hapa haiwezi kwenda tena. Unashuka kwenye gari. Unapanda pikipiki, pikipiki inasema hapa haiwezi kwenda tena. Unashuka kwenye pikipiki. Unapanda baiskeli, baiskeli inafika inasema haiwezi kwenda tena. Unatoka hapo unapiga na mguu. Kanisani huwezi kwenda, kwa mganga utabadilisha usafiri wote. Na Jumapili siku ya Bwana, shika kitakatifu siku ya Mungu, uendi. Amri ya ngapi umevunja? Ya tatu. Wazazi watakwambia hii tabia ya kulala hii mbaya. Wazazi wako watakwambia acha mambo ya kulala, amka fanya kazi. Utawatukana wazazi. Umevunja amri ya ngapi? Waheshimu baba na mama wapate miaka mingi na heri. Mzizi huu wa uvivu huu. Wazazi wanakuambia hii tabia ya kulala. Wenzako wanafanya kazi, angalia mabinti zako wanavyofanya kazi, angalia vijana zako wanavyofanya kazi, mbona wanapambana? Wewe umelala tu hapo. Utaambia mama, usinitese, haukunizaa unitese, fuata maisha yako na mimi fuata maisha yangu. Mama yako unamjibu hivi? Baba yako unamjibu hivi? Uvivu, mzizi wa dhambi wa uvivu utakufanya utawavunjia heshima wazazi wako. Na Paulo anasema vizuri, ukisoma barua ya Waefeso sura ya 6 kuanzia ya kwanza na ya pili, anasema hii amri ya 4 ndio amri pekee yenye ahadi. Amri pekee yenye nini? Ukiwaheshimu baba na mama utapata miaka mingi na heri.